Swali langu liko katika sehemu moja kubwa, lilitoka hapa hapa meza kuu, linasema kwamba wale wakulima ambao wanalima pembezoni kwa lile ziwa watabaki kuwepo kwenye ukulimaji wao. Hili nataka nifafanuliwe vizuri, tutabaki vipi na tutakuwa na hali gani?
Kwa jina naitwa Omar Hamad Ali. Swali langu ni lifuatalo. Swali langu ni kama lifuatalo, inshallah, kwa faida yetu sote. Kabla ya kulipitisha jambo hili, kulikubali au kulikataa, mimi nauliza swali hili lifuatalo. Wakati wa matarajio ya kuboreshwa ziwa, ikiwa juu ya ziwa kuna watu wanatumilia maji ya ziwa bila ya kulipia malipo yoyote, wakati wa kuboresha ziwa, wao wataikwa sehemu gani kutumilia maji bila ya malipo kwa ajili zao?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nilikuwa na maswali matatu kamili, lakini moja alishaulizwa na watu wawili. La kwanza ni hivi, kwa nini huu mradi ulipopitisha kabla ya kuwashauriwa watu wa kijiji kwamba watakubali ama hawatakubali, watu wakatafuta ufadhili wa Shengejuu? Kwa nini walijua vipi kama tutakubali hawatakubali? Kwa sababu kama ni kutafutua ufadhili, kwanza ilikuwa tuulize twakubali kufanywa hivyo. Sasa kwani ni palifanywa hivi bila kushauriwa mtu yoyote wa Shengejuu? Kama litapitishwa hili, kuna mkataba gani ambao utawekwa kati ya wanakijiji na sio jumuiya, kati ya wanakijiji au jamii na hao watakaofanya hilo jambo, ili likitokea ambalo hili halimo kwenye mkataba, tujue kwamba tunafanya nini au tunafanya hatua gani ya kufuatilia mkataba. Jambo lote ambalo halina mkataba haliwezi likenda kisheria, na haya mambo ni mazuri, lakini je, kuna mkataba gani unao?